Na miongoni mwa yale mambo ambayo tunatakiwa tujiandae nayo kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, al-istidadu litaftiri saimina fil masajidi wal buyuti. Mimi na wewe tunatakiwa tujiandae kuwafuturisha wale waliofunga, ima kuwafuturisha kupitia misikiti au katika majumba yetu. Na unaposikia mtu kumfuturisha aliyefunga, sio lazima mtu apike mabiriani na mapilau ikawa unawaandalia watu wanakuja pale wanafuturu. Sio lazima iwe hivyo. Kila mmoja anatakiwa atoe kwa kadri ya uwezo aliopewa na Allah jalla fi ula. Una uwezo, njoo na tendo zako na maji yako. Yule ambaye anayesubiri wakati kuingia ili afungue, mkabidhi chupa yake ya maji na tende zake tatu. Wallahi, mtu yule anapokuwa anafungua kupitia vile vitu ambavyo ulimkabidhi, una ujira mkubwa amama Allahi jalla wa ala. Lakini watu haya mambo hataki kabisa, kila mmoja hataki hili jambo. Watu wamewaachia watu gani? Matajiri. Matajiri ndio wameachiwa kheri zote hizi, walete mavyakula watu wale basi. Na yeye yule ambaye ana uwezo wa kusimamia kichache hataki kutoa, yeye pia anaunga foleni, anakaa anasubiria apewe ale, wakati yeye ingepata ujira kama ule. Kwa nini? Fa inna hadha amalun salih, hii ni amali ambayo iliyokuwa njema. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, sikilize Mtume anasema nini? Amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man fattara saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga. Si mapilau Sheikh, ni yule ambaye atampa Muislamu kitu ambacho kitamfanya afanye nini? Afungue ale. Man fattara saiman, mwenye kumpa chakula, mwenye kumfuturisha yule aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa ana malipo mfano wa yule aliyemfuturisha. Allahu akbar! Angalia neema shekhe. Ghaira annahu la yankusu min ajri saimi shay'an, isipokuwa huyo aliyemlisha mwenzake yale malipo anayopewa na Allah hayapunguzi ujra wa malipo ya yule aliyemfuturisha. Kila mmoja ana thawabu na ujira wake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 807, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6415. Fataahab bitajhizi almakani fi baitika au fi masjidika litaftiri saimin, jiandae utayarishe sehemu nyumbani kwako au hata msikitini kwa lengo la kuwafuturisha wale waliofunga. Leo imani hizi hakuna. Kila ambaye anayeswali hapa maghrib akitoka anashindwa kumshika mkono ndugu yake nani? Muislamu. Na maisha kwa sasa yalivyokuwa magumu, ndio mambo yameharibika kabisa. Kila mmoja akimaliza hata sunna hataki, unamkuta anakimbilia nje, anabeba viatu safari, na kule nyumbani ameandaa mlo mkubwa Sheikh. Hatimaye watu wanakula mpaka vyakula vinafanya nini? Vinabaki. Pengine alikuwa kuna nafasi za watu hawa wawili, ungekuwa umepata ujira, malipo makubwa amama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jiandae, utenge sehemu nyumbani kwako pamoja na msikitini kwa ajili ya kufuturisha waliofunga. Fa idkhaluka surura ala alfuqarai min al'amali almahbubati ila Allah, kuingiza kwako furaha kwa ndugu yako Muislamu ni miongoni mwa amali ambazo Allah anazipenda, Allah anafurahia. Angalia mji wa Madina, watu wanapokuwa mathalan wameswali maghrib, mtu hamjui yule ambaye kwamba ni Muislamu mwenzake ameswali naye, lakini baada tu ya ile salamu anaondoka naye, anamshika mkono. Mtu hamjui Sheikh, maadamu ni Muislamu, maadamu ni ndugu yangu, wacha niende naye. Wallahi anakwenda anakula. Yawezekana ikawa siku hiyo umemchukua mtu ambaye jana hakula hata daku, na ikawa hajui wapi atakula, wapi atapata riziki.
Wallahi, umemchukua umekwenda kukaa naye, anakula chakula kilichokuwa kizuri kitamu. Unafikiri ni dua gani atakuombea kwa Allah jalla fi'ula? Thawabu kama hizi hatuna haja nazo. Bal inna mujalasataka lilfuqarai walmasakin, bali wewe mwenye uwezo ukaamua kukaa na wale mafukara pamoja na maskini, wa khidmatahum, ukaamua kuwahudumia, kuwaandalia chakula kizuri kwa ajili ya kula, min anfa'i ma yakunu litarqiqi qalbika, ni miongoni mwa faida kubwa ya kuufanya huu moyo wako ufanye nini? Uwe laini. Kuna watu wana moyo mgumu, Sheikh. Chukueni mifano tu katika hizi siku za kawaida, nishamaliza hotuba yangu. Mtu anaweza kutokea from nowhere kama mnavyosema, akakuona una nuru ya Uislamu, maana Waislamu simahum fi wujuhihim min athari as-sujud. Akakuona awe Muislamu asiwe Muislamu, lakini ni kiumbe mwenzako, amekuona. Salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, hali yako Sheikh? Alhamdulillah. Wallahi ndugu yangu, tangu jana watoto wangu hawajatia kitu tumboni, wanashindia maji tu. Naomba ndugu yangu unisaidie angalau 200 kwa ajili ya watoto wangu kwenda kupata chakula. Angalia watu mioyo iliyokuwa migumu, kaswatul qalbi. Anaweza kumtukana yule fukara, anaweza kumtukana yule maskini, matusi makubwa makubwa. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine Mwenyezi Mungu hutoa mitihani kwa kupitia hawa mafukara na masikini, akaamua kumleta kwako kwa ile mali uliyokuwa nayo, akakutahini, akakupa mtihani ili ufaulu, akupe kheri kubwa ambayo iko mbele yako. Lakini wewe mwenyewe baada ya kuja yule mtu ambaye ni fukara mchafu mbele ya macho yako ukamfukuza, kumbe unapiga teke neema ya Allah ambayo ingekupa baada ya kumsaidia yule